Sema natamani. Sema na. Sema na. Yaani inakuja kitu na. Hebu jishike kifua, sema na. Yaani kuna na inakuja. Na tamani. Yaani ukuna tembea kuna kitu kinataka na tamani. Unaongea na wewe. Haleluya. Na tamani. Sasa ile na tamani, sikiza. Mwanzo roho yako ilikuwa imekufa. Haitamani chochote. Haivutwi na chochote. Haiongozwi na chochote. Mwishoni na tamani. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani. Ile madhabahu ningetengeneza mimi. Na tamani kitu fulani ningefanya mimi. Na tamani ingekuwa hivi. Na tamani. Unatamani kitu ambacho mwenzako hatamani. Unaona kitu ambacho mwenzako hakioni. Unaanza kuinuliwa na Bwana. Unaanza kuwekewa uwezo na Bwana. Unaanza kuwekewa nguvu na Bwana. Yaani Bwana akianza kuweka uwezo ndani yako, kuna neno na linakuja. Na, na, na. Hello? Kikuta neno na limekufa ndani yako bado. Omba Mungu. Ongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na neno na na imeondoka, umekufa. Ongea na wewe. Maana kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye ameingia akapata na, alipopata na, sema na. Unaelewa naposema na? Naposema na, unanielewa? Hebu mmoja nifafanulie. Na namaanisha nini? Naposema na namaanisha ni Yesu.
Na ni kutamani kile kitu unacho.
Oh, kusukumwa, anayempigia makofi. Kusukumwa. Oh, kusukumwa, msukumo, msukumo, msukumo. Yaani hata kama hutaki, kuna kamsukumo, kuna kitu kiona unavutiwa kukafanya. Hiyo ni dalili ya kwamba Bwana amekuinua, ameanza kukuinua, ataka kukuinua, ataka kukupandisha. Nasema kama ndani yako iko ng'aa na kutamkia kwa jina la Yesu, iongezeke uwezo. Hiyo ng'aa ikupe baraka, hiyo ng'aa ikupandisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena na. Unapokea uwezo ambao hukuwa nao mwanzo. Unapokea wazo ambalo hukuwa nalo mwanzo. Haleluya. Sasa na pale na ndio inakuashiria kwamba kwa nini uliokolewa. Na wewe unaongea kigumu sana. Bwana Yesu sasa ile na ndio inaonyesha kwamba wewe kwa nini Mungu alikuita. Kwa nini mimi Mungu nilikukomboa? Kwa nini nilikutenga na wapagani? Kwa nini nimewaacha ndugu zako alafu nikakuleta kwenye nyumba ya Bwana? Ni kwa sababu ya na. Alo, sema na. Sema na. Sema tena na. Oh, haleluya. Unapokea kitu kinaitwa na. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Sasa hii na inakuwa si ya kushawishiwa au inaweza ikaingizwa kwa njia ya kushawishiwa, lakini ukaipokea kuliko aliyekushawishi, ukawa na bidii kuliko aliyekushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unapoigomea na unamgomea ni Mungu. Hivi naongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya hivi. Ali siku moja nilikuwa napaka huku. Napopaka huku nikawa nimechoka. Lakini nikiangalia hapa dirisha ziko wazi. Sawa? Ziko wazi. Hili limejengwa, ikajenga mpaka hapa. Lakini nimechoka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwa Mwaikaga nikaingia neno na. Nataka nikaone ili jengo wanalojenga likoje. Na mara kanyenyuka. Anaponyenyuka nakuja, nilipomuona nikasema afadhali umekuja mwiko huu na ni hiki hapa, endelea na nini na kazi. Tulijenga mpaka saa 4 usiku. Haleluya. Mpaka kamaliza. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Nini neno na? Kupokea uwezo. Kila asubuhi hakuwa na neno na. Ilipofika saa 7 nikaingia neno na, kumbe Bwana anahitaji.
Haleluya, haleluya. Fuatilia sana neno na. Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Kuboreshwa majukumu makubwa zaidi. Kuboreshewa majukumu makubwa zaidi. Naomba kusoma kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 21.